Somo ambalo Bwana amenipa linasema unaenendaje unapokuwa katika mateso? Unaenendaje unapokuwa katika mateso? Unaenendaje unapokuwa katika mateso? How do you behave in crisis? Unaenendaje unapokuwa katika mateso? Lakini B yake inasema ikiwa tatizo likaja juu ya tatizo unafanyaje? Unaenendeje wakati wa mateso ama unapokuwa katika mateso? Na ikiwa tatizo litakuja juu ya tatizo lingine unafanyaje? How do you behave in a crisis? When worse comes to worse, what do you do? Unaenendeje wakati wa mateso, wakati wa mapito, wakati wa shida, unaenendeje? Na ikiwa tatizo litakuja juu ya tatizo lingine, unafanyeje? Haleluya, haleluya. Mapito sio mateso. Unaweza ukawa kwenye pito lakini hauko kwenye mateso. Pito ni jaribu linalokuja kwa sababu tatu: imani, sadaka, mwili. Mateso yanampata mtu yeyote. Mtu anaweza akateseka kwa sababu ametenda dhambi. Pito linampata mtu hata asipotenda dhambi. Haleluya. Biblia inaposema jaribu linapita, ni jaribu linapita, maana yake silo linaloungana na dhambi, silo linaloungana na maovu. Na ndio maana Ayubu alipokuwa anapitishwa akajaribu kujitafakari mwenyewe ya kuwa wapi amekosea, wapi amemkosa Mungu. Akatafakari, akajiuliza mengi, wapi amekosea, kwa sababu alijua yale ni mateso, lakini kumbe alikuwa kwenye pito, hakuwa kwenye mateso. Haleluya, haleluya. Somo letu linasema unaenendeje unapokuwa kwenye shida, kwenye mateso, kwenye majaribu, kwenye mapito, unaenendeje? Lakini ikiwa tatizo litakuja juu ya tatizo, unafanya nini? Nimesema mateso sio mapito. Unaweza ukateseka lakini hupitishwi na Mungu. Unaweza ukateseka ni kwa sababu umetenda dhambi ama umekosea mahali, unateseka. Kwa hiyo unaweza ukahisi unapitishwa na Mungu, lakini kumbe upo kwenye teso la wewe umetenda dhambi ama wewe umekosea mahali. Unapoona giza, sio lazima iwe usiku. Unaweza ukakutana na giza jingi lakini sio usiku. Na ndio maana kuna kupatwa kwa jua na kuna kupatwa kwa mwezi. Inaweza ikawa giza kubwa lakini sio usiku. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, nayo ulimwengu, hii dunia ilikuwa giza na utupu. Giza linalozungumzwa pale sio la usiku. Na Biblia inasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Haizungumzi habari za giza la usiku, inazungumza habari za giza katika roho. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 16 mstari ule wa 23 mpaka wa 28 ni habari ambazo unazifahamu vizuri. Waamuzi sura ya 16 mstari wa 23 hata ule mstari wa 28. Biblia mahali pale imesema, kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomwona wakamuhimidi Mungu wao.
Maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani akacheze mbele yao. Wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo. Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake, waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza. Mstari wa 28. Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Bwana Yesu asifiwe. Habari za Samsoni hakuna asiyezifahamu. Kama hukuzihubiri mwenyewe ulihubiriwa. Kama hukuhubiriwa mwenyewe uliangalia filamu au mkanda wa sinema, ulitazama. Samsoni na Delila si habari mpya. Na katika hii sura ya 16 mstari wa 23 mpaka wa 28 tuliosoma, unazungumza habari za Samsoni. Samsoni alipokuwa amesalitiwa na rafiki yake mpenzi aliyemuita Hani, aliyemuita Sweet, aliyemuita Baby, aliyemuita mke wake Delila, alipomsaliti Samsoni, Samsoni akakamatwa na maadui zake Wafilisti. Na baada ya kumkamata wakamtia gerezani. Maana Samsoni alionekana kuwa ni mtu mwenye nguvu kuliko watu wengi waliopita kipindi kile cha Waamuzi. Maana huyu mtu aliwaua dubu, aliua simba, aliua wanyama wa kila aina. Na tunasoma katika kitabu cha Waamuzi pia sura zingine tunamuona akiua simba, alafu simba baada ya siku chache ama siku tatu anatengeneza asali. Nyuki wanaingia kwenye mnyama na wanatengeneza asali. Tunamwona Samsoni amefanya kazi nyingi za uamuzi. Na Delila ambaye alikuwa mkewe, alikuwa mpenzi wake, akamsaliti. Na ukisoma kutoka ile mistari ya kwanza utaona vile Delila alivyokuwa akimpeleleza Samsoni. Anamuuliza, hivi ni asili ipi ya nguvu zako? Na yule Samsoni anajieleza, lakini alidanganya mara ya kwanza, akadanganya mara ya pili, mara ya tatu akashindwa kudanganya. Haleluya, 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 haleluya. Samsoni ile mara ya tatu akakamatwa na Wafilisti, maana walikuwa ni maadui zake, wanatafuta kumuua, wanatafuta kumwangamiza, kama vile ambavyo alimkaribisha Delila akidhani ni rafiki, ni mpenzi wa kweli, kumbe lakini amekuja kumpeleleza, kumbe amekuja kumwangamiza, kumbe amekuja kumuua. Kama vile unavyojua hata kanisani kwako kuna wapelelezi wako ndani, wanasali na wewe, wanaimba na wewe, wanaomba na wewe, lakini wanapeleleza mambo yako, wanakutafiti, alafu wanasema vibaya juu ya mambo yako. Delila alikuwa ndani ya Samsoni. Samsoni hakujua kumbe anamwiba ndani. Alifikiri ni baby, alifikiri ni mkewe, kumbe ni mwiba ndani ya nyumba yake. Akakamatwa. Biblia inaniambia alipokamatwa alipelekwa gerezani. Maadui wanaweza kukupeleka gerezani. Maadui wanaweza kukufunga. Maadui wanaweza kukuharibia maisha yako.
Maadui wanaweza kukufanya usitamanike hata kwa watu. Maadui wanaweza kuchafua. Samsoni akakamatwa akapelekwa gerezani. Alipopelekwa gerezani, Biblia inaniambia kule gerezani walimtoboa macho yake, wakatoa macho yake yote mawili. Na Kadelila kapo huko mitaani kanaendelea na maisha, wasaliti wanaendelea na maisha kama kawaida. Wewe unapata shida, unahangaika, lakini msaliti yeye anakula maisha. Samsoni akiwa gerezani, yuko na mateso, yuko na shida, ameondolewa macho yake. Ikafika siku ya sherehe kwa ajili ya Mungu wao anaitwa Dagoni. Hiyo siku ilikuwa ni maalum, kama vile ambavyo mnaweza mkaweka siku maalum ya siku ya kuzaliwa kwa Hidden Seed. Ukawa na siku ya kuzaliwa kwa Hidden Seed. Tulipata cheti cha usajili mwaka gani? Unaweka sherehe, unaweka kumbukumbu kila huo mwaka tarehe hiyo hiyo. Wakaweka, kulikuwa na Mungu wao anaitwa Dagoni. Kulikuwa na sherehe sasa kama vile ilivyo Pasaka. Mungu wao Dagoni anasherekewa. Siku hiyo wakamchukua Samsoni gerezani. Wakasema gerezani uje utuchezee kama drama. Kwa sababu alikuwa ni sehemu ya watu wanaoonekana wanacheza vizuri, madensa wazuri. Wakaenda akamchukua gerezani wakamleta. Walipokuwa wanamleta, Biblia inaniambia kule kutembea kwake, kwa sababu alikuwa hatazami, haoni macho yake, haoni, ametobolewa macho yake na maadui zake. Alipokuwa anatembea akawa anapapasa hapa na pale, lakini kulikuwa na kijana anayemsaidia. Sikiliza, hata wakati wa mateso kuna wanaokusaidia. Hata wakati wa shida kuna wanaokusaidia. Hata wakati wanapoona wengine hufai, kuna watu wanaoona unafaa. Yule kijana akaongozana na Samsoni. Wanapoenda kwenye lile hekalu, wameita hekalu, walikuwa kwenye ule ukumbi mkubwa. Biblia inaniambia ni ukumbi wa ghorofa umejengwa vizuri, na watu waliokaa pale mahali ya pasa zaidi ya 3,000 wamekaa kwenye lile jengo. Anapapasa. Baadaye alipofika jirani na nguzo, kwa sababu ilikuwa ghorofa na kuna nguzo ambazo zimeshikilia lile jengo, alipofika pale mahali akamwambia yule kijana anayemsaidia, akasema, hebu niache, kwa kuwa umenishikiza hapa, niache kidogo. Akashika na mkono mwingine nguzo ya pili. Wao wanafikiri ni drama, wanafikiri amekuja kwenye show, wanafikiri amekuja kuwafurahisha, kumbe jamaa ana maombi mengine. Unaweza kadhani ni rafiki yako, lakini hujui anachokuwazia. Haleluya, haleluya. Biblia haijatuambia kama Delila alikuwepo kwenye ule ukumbi, lakini vitabu vingine vinatuambia Delila na yeye alikuja kwenye ile sherehe. Ametolewa macho, wanamweka kama ni mcheza show, mtu maarufu mwenye jina lake, lakini kwa sababu tu Wafilisti wabaya, maadui wamemkamata, wamemtoa macho, anaonekana si kitu. Akasema niache. Biblia inasema aliomba maombi ya mwisho. Alisema, ee Mungu, nisikie mara hii tu, nisikie mara hii tu kwa ajili ya macho yangu haya mawili, niwalipize kisasi maadui zangu. Unaenendeje unapokuwa wakati wa shida? Unapokuwa kwenye mateso unatembeeje? Ndipo unapomwacha Mungu ama unasogea kwa Mungu? Samsoni akakumbuka, akasema hapana, pamoja na kuwa nimeharibiwa macho yangu, lakini nitasogea kwa Mungu. Ninapokuwa na shida nisogee kwa Mungu. Ninapodaiwa na watu kila kona nisogee kwa Mungu. Ninapochukiwa na watu nisogee kwa Mungu. Wanaposema sifai, mimi nisogee kwa Mungu. Samsoni akasogea, akasema hebu niache kidogo. Akawa anazishika zile nguzo.
Zile nguzo, wao wanafikiri ni sherehe inaendelea. Akaanza katikisa kidogo, nguzo zikaanza kakakaka, anatikisa mara ya pili. Anapotikisa mara ya tatu akasema, mimi ni afadhali nife, lakini na hawa adui zangu wafe. Haleluya! Usikubali ujifie mwenyewe na maadui wafake. Haleluya, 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 haleluya. Usife peke yako. Ukiona adui amekusukumia kwenye shimo, shikilia na wewe nguo yake, uone kama ataendelea kukusukuma au ataendelea kujiokoa. Samsoni akatikisa. Baada ya hapo jengo lote likadondoka pe. Biblia inasema waliokufa walikuwa wengi kuliko waliowahi kuwaua. Haleluya, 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 haleluya. Je, tatizo likija juu ya tatizo unafanyeje? Tayari una tatizo. Na Biblia inaniambia ile mistari ya chini, mstari wa 29 na kuendelea, ndugu zake wakaja wakauchukua ule mwili wa marehemu Samsoni, wakaenda wakamzika. Nikawa na tafakari mwenyewe, kama hawa ndugu inaonesha walikuwa hawaendagi disco, wao wametulia nyumbani, maana wenzao wengi walikufa mule kwenye lile jengo, lakini wao wakaja kuchukua maiti ya ndugu yao. Na Delila mimi sijui, maana habari iliishia pale pale na yeye haipo habari yake tena. Inawezekana na yeye alikuwa kwenye lile jengo, na inawezekana na yeye alikuwa miongoni mwa walioshangaa. Samsoni, wamekutoa macho, sikujua kuwa watakutoa macho. Nilifikiri labda watakuangalia tu vizuri, lakini kumbe wanatoa na macho. Unaweza ukadhani ni rafiki yako, lakini anakuwazia mabaya. Unaweza ukaishi naye nyumba moja, anakuwazia mabaya. Unasali naye Hidden Seed, anakuwazia mabaya. Haleluya, haleluya. Je, utaenendeje utakaposikia ndugu yako wa karibu amekufa, rafiki yako wa karibu amekufa? Utakimbilia kwa waganga kufanya uaguzi ama utakimbilia kwa Yesu wako? Je, unapokutana na tatizo, wapi unakokimbilia? Wewe mwenyewe ni shahidi. Hata mkiwa kwenye gari, kwenye bajaji, mimi sijui, ikitokea ni ajali ama ajali inakaribia kutokea, unaona kabisa. Mliokaa kwenye gari, daladala, unaona kabisa ajali inakaribia kutokea, ama unaona kama kuna mtu anataka kugongwa. Wewe sikiliza watu watakaoyaongea humo ndani. Wengine watasema Yesu, wengine watatukana. Yaani kwenye ajali tu inakaribia kutokea, mwingine anatukana, mwingine anasema Yesu, mwingine utasikia maneno ya ajabu, mwingine atamtaja mama yake tu, mwingine atamtaja baba yake. Ujue ndio akili yake iko huko huko. Hasa likitokea la kutokea baya, utaenda wapi? Katika kitabu cha Mwanzo ile sura 26 mistari ya 15 mpaka 19, Mwanzo sura 26 15 mpaka 19, unaona Isaka alienda kufukua visima ambavyo vilikuwa vimefukiwa na Wafilisti. Walivifukia, vilikuwa vinatoa maji, lakini wakavifukia. Vilichimbwa na Ibrahim baba yake, Wafilisti wakavifukia. Baada ya Isaka kuja, akaamua kufuata ramani ya baba yake, akaanza kufukua kisima kimoja baada ya kingine. Na wakati anafukua haikuwa rahisi, walikuwa wanagombana. Na mpaka baadaye wakasema, kwa kweli wewe ni mwenye nguvu, tumekuachia. Na yeye akaviacha vile visima akiwa amefukua, akaenda kuongeza cha nne. Haleluya, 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 haleluya. Je, unaenendeje unapopitia matatizo? Unapokuwa kwenye shida, wapi unakokimbilia? Ndipo unapomtazama Bwana ama unamwacha Bwana? Ndipo unapomlilia Yesu ama unalilia waganga? Ama unatafuta wabaya? Ama unatafuta wabaya? Mtafute rafiki mmoja, Yesu Kristo. Usitafute rafiki kwa sababu ni hidden seed. Anaweza akakugeuka wakati wowote. Wangapi tulikuwa nao na wametugeuka? Wangapi ulicheka nao, uliimba nao, lakini leo wanakugeuka, wanakuona wewe ni adui. Pamoja na kuwa mlisali pamoja, mlifunga pamoja, mliimba pamoja, lakini inapofika wakati wa uadui, anaona wewe ni adui yake. Hatengenezi jema juu yako, wala haoni chema kwako, anaona mabaya tu. Sikiliza, katika kitabu cha Luka ile sura ya 7 mistari ile ya 13 na kuendelea, tunaona habari za mwanamke mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake wa kiume, na yule mtoto wa kiume, yule mwanamama alikuwa ni mjane akiwa kule maeneo ya kijiji kinaitwa Nain. Yesu akapita ule mtaa. Wakati amepita kile kijiji, akakutana na mwanamke ambaye mtoto wake amekufa, lakini yule mwanamke anayo imani. Wale watu wa mahali pale wameandamana kwa ajili ya yule mtoto afufuliwe. Yesu alichofanya ni kuwafufua, ni kumfufua mtoto wake. Kwa nini? Kwa sababu mama amewekeza imani kwa Yesu, hajawekeza kwa wanadamu, hajawekeza kwa waganga. Sikiliza, usimtegemee mtu huyo unayemuona, maana anaweza akageuka, anaweza akabadilika. Unaweza ukacheka naye leo, lakini baadaye anatamani akuue, anatamani akuangamize. Unaweza ukafurahi naye, lakini nakwambia inawezekana ni adui mkubwa kuliko adui uliowahi kukutana nao. Mtazame Yesu, rafiki wa kweli. Achana na hao marafiki wa dunia, maana wanabadilika, wao wanachoka, lakini Yesu hachoki, Yesu hatuachi, Yesu hatukimbii. Siku moja niliweka semina pale gerezani. Niliweka semina ya wiki moja mule mule gerezani. Sasa utasema wanasaliki, tunasaliki, tulipelekaga na vyombo vya muziki. Nilikuta waumini wako 19 wanaosali katika watu 2000 na kitu. Bwana akanipa kibali, nikapeleka vyombo vya muziki, nikaanza kuhubiri Yesu. Tukawa tumeacha waumini zaidi ya 480. Hata siku nikiwa kwenye semina ya wiki moja, pale mahali tunatoka kwenye semina, kuna mahali tulikuwa tunakaa. Tukitoka kwenye semina tunakunywa chai. Maana semina ya mule ndani inabidi uiendeshe majira ya saa 5, saa 4 hapo, huwezi ukaendesha zaidi ya saa 7, maana ni muda wa chakula, alafu mnaenda kulala. Nimetoka kwenye semina, ilikuwa siku ya Ijumaa. Nimemaliza semina siku ya Ijumaa. Jumamosi siendelee na semina wala Jumapili. Sasa pale mahali nilipokaa kakaja kandege. Tulikuwa watu kama watano na wazee wa kanisa. Sasa kale kandege, mara yule mzee mmoja anakapiga hivi, kanaenda hivi, kanaenda hivi. Kanakuja upande wangu, kanakuja tu kusoni. Wanapiga mara na mimi nitafanya hivi, kale kandege kanaenda, kanarudi. Kapo tu akaondoki. Ghafla huku ndani nikaambiwa hii sio ndege ya kawaida, ni salamu hizi za watu wenyewe. Nikasema Mungu, tuko gerezani nako wanakuja. Hebu Mungu shughulika na aka kandege. Unajua kalipopiga pu, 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 kakaenda kakajibana kama pale. Sekunde ama dakika 2-3, Kalipodondoka ni ndege ambayo ilikuwa imeoza siku nyingi. Wanaangalia hivi, alishakufaga siku nyingi na ameoza, amenyofolewa kabisa. Ila kandege kalikokuwa kana peperuka wakati tumekaa. Haleluya. Unaweza ukawa na adui umekaa naye jirani, anayemjua huyo adui yako ni Yesu peke yake. Kila unapokaa usiseme sasa inatosha. Niliwaambia watu mahali fulani, niliweka mfano mahali fulani, sijui kama ni hapa, sijui. Mwanaume mmoja akaa amechumbia binti. Baba mtu akamfuata yule mwanaume, yule kijana, akasema, mwanangu, umechumbia huyu binti, kwao mama yake na baba yake, wazazi wake ni wachawi sana, acha usije ukaoa huyu binti. Alikuwa mtoto akisukuma, usije ukaoa huyu binti, ni mchawi sana mama yake. Baba anamwambia mtoto wake. Mtoto kwa kuwa anapenda akaenda kumwambia mchumba wake, baba ameniambia nisikuoe, maana wewe ni mchawi sana na mama yako ni mchawi sana. Yule binti mchumba akasema, kazi rahisi ya kufanya. Sasa mchumba wangu, baadaye tuonane pale chini tunapokutana, tuongee vizuri hilo jambo la uchawi wa mimi na mama yangu. Akasema sawa. Akatafuta dawa tumti tule tuzizi, akatafuta tuzizi kama kamoja kale, akaenda kuonana na mchumba wake. Akasema, mchumba, hebu shika haka kamzizi haka. Unalala saa ngapi au mnakula saa ngapi nyumbani? Akasema saa 3 tunakuwa tumeshakula, saa 4 lazima tuwe tulishalala. Sema okay, basi muda wa kulala wewe kaa sebleni, usitoke hapo sebleni. Anamwambia mchumba wake wa kiume, maana anataka ndoa sasa. Sasa tena anafanyaje? Inabidi ajitahidi kutengeneza mazingira. Haleluya. Anamwambia mchumba wake, ikifika saa 4 utafanya kile ninachokuelekeza. Haka kamzizi haka, ikifika saa 4 utajipaka. Utajipaka hapa kwenye macho yako, mchungaji, utajipaka hapa. Alafu utajipaka na hapa kwenye sikio lako, maeneo haya. We paka tu. Alafu kaa sebuleni usiondoke. Utakayoyaona usiongee, utaniambia kesho asubuhi. Sasa kulikoni? Nataka nikwambie, je, mimi ni mchawi au sio mchawi? Sema sawa. Ilipofika saa 3 wamekula, wamemaliza chakula. Saa 4 ile baba yake akaenda kulala. Kijana mtu akabaki sebuleni. Baba na mama wako chumbani. Lakini yule mama kumbe ni mchawi kweli, ila hajui kuwa mtoto wake kapewa kitu. Ilipofika saa 4 usiku ile, saa 5, saa 6, akawa anasikia kijana anayechumbia akawa anasikia kelele. Kenge, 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 kengele inawaita kama za shule vile. Kenge, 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 kenge. Vipi? Kumbe ni ile dawa aliyopaka. Akasikia kengele. Ghafla akawa anaona mama anatoka chumbani, yuko uchi wa mnyama. Yuko uchi wa mnyama. Katoka chumbani anatembea. Sasa kijana yuko sebuleni anamwangalia mama. Lakini mama anasema, inawezekana nani anatazama huku lakini hawezi akaona, maana yeye yuko kwenye ulimwengu mwingine, mimi niko ulimwengu mwingine. Kumbe kashapewa ulimwengu wa kwake. Mama kaendelea anamtazama mtoto wake, anaona anamwangalia, lakini akatoka. Kutoka mlango ule aliokuwa anatokea, ule mlango mkuu unafunguka wenyewe, alafu anapita. Kijana akaendelea kumfuata mama yake. Anaona pale alipokuwa Amepita mama yake pamefungwa, akang'ang'ana kufungua, anamfuata mama yake nje. Ghafla anakuta mama amekusanyika kwenye mti huko jirani na wao, na wako wengi pamoja na mchumba wake. Pamoja na nani? Na mchumba wake. Akarudi nyumbani akalala. Sasa usingizi utakuja. Asubuhi ilipofika akamtafuta mchumba wake. Vipi, ilikuwaje? Nilitaka uone kwamba baba yako anasema mama yangu ni mchawi, wewe mimi nisiolewe na wewe. Yeye amekaa na mchawi miaka mingapi mpaka amekuzaa na wewe? Haleluya. Akasema huku duniani giza ni jingi, usitake kutafuta giza, tafuta nuru ya Kristo peke yake. Ukitaka uone kila tena, una heri wewe usiyeona, wapendwa. Wanaoona huko wana shida. Ndio maana anapoelekea kufa anahisi kila mtu anamfinya. Kwa nini? Kwa sababu hana uhakika hata anakoelekea. Nawaambiaga watu mahali fulani, sisi watumishi wa Mungu ni kuomba Mungu tusije tukaugua miaka mingi. Unauguaga tu, unafilisi kila kitu nyumbani, alafu ndo unakufa. Ugua kidogo tu alafu uondoke. Watu wanalia huku sana, lakini wewe umeugua kidogo umeondoka. Unaugua mwaka wa kwanza, wa pili, wanauza ng'ombe, wanauza nyumba, unawaacha maskini alafu unakufa. Si upagani huo? Hata kama hatujawahi kufa, hebu punga mkono namna hii. Haleluya, haleluya. UNAENENDEJE wakati wa mateso? Je, unamwacha Mungu ama unaenda kwa Mungu? Masaa haya yatukumbushe kumkimbilia Bwana, kukimbilia kwa Mungu. Hawa watu usiwaambie habari zako, usiwaambie siri zako, maana ukiwaambia watawaambia na wengine. Unaweza ukawa naye anasali, ni mchungaji, lakini ni mbea tu, utafikia amemeza redio. Ni mzee wa kanisa, ni mwinjilisti, ni apostle kama Jeremiah, lakini amekalia umbea. Umbea maana yake unasema kitu cha kweli, lakini mahali ambapo sio sahihi. Mambo mliyosema kanisani ameyapeleka kilabuni. Tulienda mahali fulani tunahubiri na mtumishi mmoja, tulienda, ilikuwa ni kilabuni. Akaanza kuwahubiria wale watu, acheni kupika pombe, hiyo miko yenu sijui imebeba uchafu, sijui mnachanganyaga na hivi na hivi. Wewe umewafuata mwenyewe kilabuni, alafu unawatukana. Angalia kilichofuata, tuliacha mkutano. Maana kila mtu amekuja na mwiko wake kutupiga. Haleluya. Biblia inaposema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Mkono wa Mungu umebeba huduma zote. Unapokaa na hidden seed, uwe hidden seed. Haleluya. Unapokaa na unaposali na hidden seed, uwe hidden seed. Maana kuna watu wengine wanakuwa wamekalia tu umbea umbea tu. Haleluya. Kila wakati unajua, unajua, unajua. Kama anajua, kwani unamueleza? Haleluya. Kama tunamhubiri Kristo, tumhubiri Kristo. Ukichoka, hutaki kuendelea na hidden seed, kaaga pembeni. Sio kuanza kuwachafua walioko ndani. Haleluya. Nishawaambiaga hapa, watu wengine wamekalia tu umbea. Ukisema tuombee, hajui kuomba.
Ili kuongea anajua.